Ile ya shule ile ya rangi kama ile ya UDA mkutano, sababu inaonekana sasa yeye ndiye watu wengine, watu yake wote ya mkono wameshindwa kung'ang'ana na sisi. Kesho pia ni siku na tutapata nafasi ya kuandaa mkutano mkubwa katika Kakamega Town. Pia tunataka tufanye mkutano katika Bungoma Town na pia tunataka tufanye mkutano katika Busia Town.
Kuhusiana na ile swala unalozungumzia la harambee hiyo jana na wahuni ambao walitekeleza uhuni kule, ni kinaya kwamba maana wanasema kwamba ni kundi ambalo liko upinzani na swali ni watu wa upinzani ama wafuasi wake.
Sasa tuwezi haribu mkutano wetu, hata kila mtu anajua. Na ndio nataka nishukuru sana wakina mama katika Matungu hapo Harambee, akina hao vijana mpaka wakawatoa na tukafanya mkutano mmoja kubwa sana ambaye asante sana kwa wakaaji wa Harambee, hasa wakina mama.
Asante sana mwenzako Steve.
Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, swali langu litahusu uhusiano wenu kama vigogo katika upinzani. Je, unahisi kwamba kuna uhusiano dhabiti ikiwamo wewe kama anayeongoza chama cha DCP, Mheshimiwa Stephen Kalonzo na Wiper Democratic Front, JB Muturi chama cha DP na pia Mheshimiwa Eugene Wamalwa ambaye hapa tuko katika maskani yake? Unahisi kwamba uhusiano wenu uko thabiti kuhakikisha kwamba unatosha kumtingiza serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto?
Sisi tuko na uhusiano wa hali ya juu sana, tunapendana na tunaelewana, na ndio naona sisi sote tuko hapa. Bwana Fred Matiang'i tumekuwa naye leo, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Kalonzo Musyoka, mimi tuko pamoja, na sisi ni wazalendo na tumejitolea kukomboa taifa letu, kwa sababu tunaelewa shida ambaye imekumba nchi, na kutatua hili jambo lazima tumng'atue William Ruto kutoka kwa mamlaka. Na Rais William Ruto akiwa mamlakani, ya kumtoa ni kusikizana na kutoa.